Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, niko hapa katika kituo cha dua cha Ummu Shifa kilichopo Chamazi kwa Magimba, ambapo nimekuja hapa kukutana na Maalim Shabani, na lengo la kuja hapa kukutana naye ni kueleza mlolongo wa visa alivyokutana navyo. Mimi ni Sheikh Mungia. Maalim Shabani anasema atazungumzia tukio la kumkamata uchawi mtoto mdogo wa miaka 13. Bila shaka baada ya maneno haya utakuwa umesisimkwa kidogo. Mtoto huyu ilikuwaje mpaka akakamatwa uchawi na alikamatwa maeneo gani? Basi endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Twende hatua kwa hatua, tukio la kukamatwa mtoto uchawi akiwa na umri wa miaka 13. Nifuate mimi sasa.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia. Kama ada na utaratibu hapa Maalim Shabani Online TV kukuletea majambo mapya, kukuletea tiba mpya, lakini pia ugunduzi ambao unafanyika kupitia kituo hiki cha tiba cha Ummu Shifa kilichopo Mbande kwa Magimba. Kila linapopatikana jambo jipya basi kukuletea wewe. Lakini leo niko hapa studio hizi za Maalim Shabani Online TV ndani ya Magimba hapa Ummu Shifa, lengo kukujuza kile ambacho nimekusudia kukuletea. Maalim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekutana tena leo ikiwa ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia.
Naam, mashallah.
Maalim, nimekuja hapa kukiwa na kiu ya wadau kumfahamu zaidi Maalim Shabani, lakini pia katika maongezi yetu kabla hatujawasha kamera ulisema kwamba kuna majambo unataka kuwajuza wadau. Basi ni moja kwa moja kwanza salamu kwao, alafu tuendelee na utaratibu uliotujipangia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wa Maalim Shabani Online, wapenzi wa Ummu Shifa na ufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye kipindi kimoja katika vilivyopita nilisema kwamba mimi nilishawahi kumkamata mtoto wa miaka 13 mchawi. Nikasema nitakuja kueleza historia yake bila kueleza ni sehemu gani na ni nani na ni yupi, ila nitaeleza historia kwa ibra na mazingatio kwa watu. Na hilo jambo ndo shekhe amekuja kwa ajili ya hiyo historia ili tuanze kuihadithia.
Unajua watu wanaonifahamu ni baadhi nilikutana nao njiani wakaniambia, kile kisa ambacho alikizungumza Maalim Shabani na wewe kwa sababu upo naye karibu, basi vyema mtafute huyu mtu. Nikafanya jitihada ya kukupigia simu kutafuta mpaka ulipo. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa kilichopo Mbande kwa Magimba, tumekuletea haya sasa ambayo yatakukata kiu yako wewe, aliyopitia Maalim Shabani kumkamata mtoto wa miaka 13, si kumpeleka polisi. Maalim, labda tuanzie hapa, ulimkamataje?
Historia kidogo ndefu, tutazungumza mpaka pale Allah atakapotuafikisha insha Allah taala.
Twende taratibu na habari yetu.
Kwanza mimi ni mwalimu wa Qur'ani, nawafundisha watoto Qur'ani sana sana miaka 12, miaka 13 na mwisho miaka 13, 14.
Tayib. Ndio. Ndio.
Na mara nyingi sana huwa napenda kufanya hivyo, wakubwa huwa tunasumbuana. Sasa miongoni mwa masiku, na pia mimi huwa shughuli zangu huwa unanifahamu kuhusiana na masala ya dua na vitu mbalimbali.
Kabisa. Dua.
Sasa unapoanzisha swala la Qur'ani, wewe mwenyewe unakuwa mtu wa dua, alafu ukafundisha watu Qur'ani, wachawi na washirikina na wanga watajua moja kwa moja huyu sumu hii anataka kuipandikiza kwa watoto. Mshanifahamu vizuri. Na mpaka kupelekea hivyo, siku moja mimi nilikuwa namsomea mtu dua. Kuna msomea mtu dua. Sasa yule mtu kati ya kumsomea dua akapandisha mashetani. Akakasirika, akasema wewe unatunguza tu sisi. Mbona wao waliokaa hapa mbona huwashughulikii? Shetani yule baada ya kumsomea dua.
Nikamwambia waliokuwa wapi? Hao anaashiria, sitaki kumtaja mtu nani wala nani, umeshanifahamu vizuri eh? Ehe. Baada ya hapo yule shetani nikamwambia, kwani kuna tatizo gani mpaka wewe useme mimi na kuunguza wewe nikawashughuli? Anasema hawa wote hawa wana maandamano hawa. Kwa nini wewe unawafundisha watoto dua? Na mimi kawaida yangu shekhe, kuna dua fulani nazisomaga kwenye Qur'ani kule kwenye YouTube huwa nazitupia watu wazisikilize zile, ninawamemorizisha watoto wazisome. Sasa wale watoto wakifika majumbani mwao wanasoma zile dua. Sasa masahiri wanapata shida namna ya kuingia katika zile nyumba. Sasa huwa wanatafuta nani anayewafundisha hizi dua hizi, anapatikana wapi, yupo wapi?
Dua. Di maana kumfundisha wewe mtoto dua unatangaza vita na wachawi.
Vita na watu shekhe. Kwa sababu wao watasema hawa watoto hivi wanavyovipata kuna sehemu wanavichukua. Mshanifahamu? Ndio hali ikawa ni hivyo. Tukawa tunaendelea pale na darasa zetu. Siwezi kutoa yani kwamba chanzo cha madrasa na nini ili tutoe kisa kamili.
Ndio. Sawa.
Tulikwenda tukawa tunawahifadhisha watoto Qur'ani, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akawajalia kheri wale watoto wakawa wanahifadhi mwenye juzu moja, mwenye juzu mbili, walillahi alhamdu. Kumbe katika wanafunzi wangu ambao wanaokuja kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe mmoja akachomekewa sio mwanafunzi.
Lakini wewe ulimpokea kama mwanafunzi.
Mmoja mimi nilimpokea kama mwanafunzi na mzazi wake akalipa ada. Mshanifahamu, tumeweka sio ada, kama tasadaka tu shilingi 3000 kama ya kumfuta jasho tu mwalimu. Walillahi alhamdu. Na yule mtoto mashallah alikuwa na akili vibaya mno. Kwa siku anaweza kusoma sura 3, 4 mpaka 5 akazifuta na akili kweli kweli. Lakini alikuwa si mwanafunzi wa kawaida. Hali ilikuwa ni hivyo, na sikutambua lakini kwa mara ya kwanza kwamba namfundisha mtoto gani. Tulikaa zaidi ya miezi 6. Akawa anasoma yule mtoto, tunakwenda. Nilijua tu ni mtu wa kawaida. Sasa siku miongoni mwa masiku, mimi kawaida yangu huwa nasali, naenda msikitini kusali sala al-asr, nikirudi ndo nakuwepo pale madrasa kwa ajili ya kuwasikiliza wale watoto maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala.
Lakini ilikuwa ni uradi wangu, nikifika mara nyingine saa 11 wale watoto nawakusanya, huwa ninafanya dua special. Huwa ninafanya
Special.
dua special. Baadhi ya watoto mle mara nyingine unakuta unawagundua huyu ana mashetani, huyu ana kadha, unawasomea wanakaa vizuri. Mwingine unajua huyu ana tatizo fulani, ukisoma na kwambia mitumbo la uma, ukimsomea anakaa vizuri. Ala kulli hali, siku moja miongoni mwa masiku nilikwenda kusali msikitini.
Hapo hapo maalim, kwamba mara nyingi unawachukua watoto miaka 12 kuendelea juu ama kushuka chini.
Yaani kuanzia 13, 14, 14, 13 kuja chini.
Okay, kushuka chini mpaka wa miaka 2, miaka 3.
Mpaka miaka 7, 6.
Na hapa hapa kumbe kwenye maelezo kuna kitu kidogo kimenitatiza, nadhani hata mtazamaji kitakuwa kimemtatiza kidogo na yeye, kwamba unawagundua kwenye visomo vile kuna watoto wengine wanakuwa na majini. Inakuwaje labda mtoto anakuwa na jini na mashetani?
Unajua yani masahiri walivyo, sitaki nikielezee hichi kisa, yani wachawi wao wana interview zao za kichawi. Yani wakimtaka mtoto fulani awe mchawi, wana vijiti vyao vya kichawi vishachanganya kichawi. Hivyo vijiti ni miti special. Mtoto akizaliwa ndani ya siku 7 wao wanakwenda pale, hata kama yuko hospitali, hata kama yuko wapi, wanakwenda kwa yule mtoto, hawaonekani, wanakwenda kishirikina.
Pasi na wao kuonekana.
Kitoto kile hakijui chochote siku 7. Kile kijiti, unajua mtoto kawaida yake ni kukamata mikono, kufumba akiwa mchanga.
Mchanga
Wao watakachokifanya wakifika pale, watamkunjua ile mikono namna hivi, watamshikisha kile kijiti, na sana wanamshikisha mkono wa kushoto, anakamata namna hivi. Sasa wakikuta karudisha tena mkono namna hivi, kile kijiti kikianguka mara ya kwanza, wanamwekea tena mara ya pili, wanamwekea tena mara ya tatu. Kikianguka mara tatu, anamwambia huyu hatufai, atatoa siri zetu, huyu kwenye mambo yetu hatufai.
hatufai.
Na yule akikishika mara tatu, hata kama ni mtoto huyu ni jirani yako. Ndio maana kuna watu wanaingizwa kwenye ushirikina. Useme kwamba ukikuta umeingia kwenye ushirikina basi ndugu yupo. Wengine wanaingia kwa kufata, yani kwa kujua huyu mtoto ana kitu, tukimtumia kwenye mambo yetu tutaongezeka zaidi.
Ni visa ambavyo mtazamaji, ni visa ambavyo hivi vinatukuta na hata wewe bila shaka unakutana navyo, pengine huvijui ama mathalan huwezi kuvijua, lakini chunguza sana mtoto anapokuwa mchanga. Mwalimu amezungumza ana kawaida ya kufumba mikono yake, na tunaambiwa hapa anapopewa kijiti labda mara ya kwanza amefumbua, mara ya pili labda amefumbua, mara ya tatu amefumbua, kile kijiti anakuwa amekitupa. Labda mzazi ambaye yuko naye karibu pale anakuwa anakiona kile kijiti.
Huwezi kukiona hicho, huwezi kukiona hata pale wanapokuja wewe huwezi kuwaona. Na ndio maana Bwana Mtume sallama yeye ilikuwepo kila siku asubuhi na jioni akiwafanyia Hasani na Huseni, uidhukuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, akipuliza mara tatu, kisha anawapangusa hivi mwili mzima, anawapangusa mpaka nyayoni, alafu baada ya hapo anawaachia. Ikifika jioni hivyo hivyo. Hii ilikuwa inatufundisha kwamba hawa watoto hawawezi kujisomea.
Ndio.
Ndio pale unakuta mtoto mara nyingine yualia tu usiku kucha, mtoto mara tumbo limemkaza, mara unakuta mtoto apiga kelele kadha wa kadha. Hatutaki kuzungumzia huko mada hiyo.
Naam.
Pointi ulioniuliza kwamba unawajua pale watoto wana mashetani, inakuweje na wajuaje na kwa nini inakuwa hivyo, ndivyo ulivyoniuliza. Sasa kwamba wale washirikina wanataka kuwatumia hawa watoto. Sasa huwa wanawapandikiza vitu, na mtoto yoyote au binadamu yoyote hawezi kuwa na nguvu kwenye uchawi mpaka hawe na jini, hawe na shetani wa kijini. Yule ndio anatumika katika masala mazima kuendesha zile programu zao za kishirikina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao. Sasa katika ile ukisoma maneno ya Allah pale, kuna baadhi ya sura mimi nawaambiaga watu someni sana hizi sura, ikiwa sura Ar-Ra'd na zinginezo, ukisoma utakuta isharati zinajitokeza kwa wale watoto, yani ishara. Huyu utamkuta mwingine anatikisika namna hivi, anatikisika, ukimuuliza unajisikiaje? Mwambie kama kuna kiu, yani kama mtu alikuwa ananifanyaje?
Ananitikisa tikisa.
Ule mtikiso ni baina ya Qur'ani inaposomwa na yule shetani wa kijini. Sasa kwa sababu shetani huwa anatumia mdomo wa binadamu, hutumia macho ya binadamu, hutumia hewa ya binadamu, akili za kibinadamu. Ndio maana hata shetani anapopandisha, basi unakuta kwamba shetani yule binadamu ndio anayesema. Shetani anapopandisha binadamu ndio anayefanyaje? Ndiye anayesema, ila anapitia kinywa cha binadamu. Namuuliza umetokea wapi? Huyu umekuja kufanya nini? Baba, mimi nataka nimuue tu huyu. Mimi nataka nimtie tu maskini, mimi nataka nimtie kadha, mimi nataka nimtie kadha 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 kadha, namna hivyo.
Labda mtazamaji, hili unakutana nalo ama linakusibu ama unamwona jirani yako, ndugu yako, ama katika familia yupo mtu ambaye amesibiwa na mambo haya ya kijini, amemkamata mchawi mwalimu akiwa na umri mdogo, ni mtoto mdogo akiwa amekamatwa uchawi. Mwalimu, ikawaje?
Baada ya pale kwa kweli yule mtoto, wale watoto baada ya kuwaita na kuwasomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilikuwa nafanya kama ni ada, nasoma nasoma. Siku moja mimi nilikuwa nimekwenda msikitini sala ya asr, baada ya kurudi nikakuta watoto pale wote wamekimbia kimbia. Walipokuwa wameondoka, bahati nzuri pale nyumbani mke wangu yupo naye, huwa anafahamu zile aya za rukia. Sasa alipoona zile vurugu, yule mtoto pale alikuwa sasa amekuja kichawi sasa pale. Yani alikuwa tayari kashabadilika ile sura ya kibinadamu, alikuwa yuko kichawi sasa pale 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 darasani. Sasa baada ya kuja ile hali akawa anakamata, na alikuwa na nguvu kiasi ambacho ni mtoto wa miaka 13.
Mwalimu, madrasa na msikitini pana umbali kidogo?
Pana umbali kidogo, pana umbali 13.
Pana umbali. Na mtoto takriban miaka 13 hivi.
Sasa alikuwa amemkamata mwanafunzi namna hivi. Sasa akajua hii ni hali tu ya kawaida na nini, lakini ilikuwa kwenda kumtoa pale ilikuwa ni shughuli. Kila akitumia nguvu zake ikawa hawezi. Sasa yeye naye ikamjia kama ilhamu, ile hali ya kusema huyu hizi nguvu si za kawaida. Akaanza kusoma zile aya za ruqya. Wattaba'u ma tatlu shayatin wala. Sasa yule akawa kama analegea namna hivi, yule akamwachia yule mwanafunzi. Mimi narudi pale nakuta wanafunzi pale wametoka. Wengine wako nje, wengine hivi, bana huyu bana kaingiwa na uchizi, sio hivi na hivi na hivi. Mimi nikaenda, na kweli hali niliyomkuta nayo yule mwanafunzi alikuwa akitoa macho namna hivi, kadua tu namna hivi, ukimuita alikuwa haitiki wala hafanyi chochote.
Chochote.
Mimi moja kwa moja pale nikajua tayari hapa ugeni umeshaingia. Hapa tayari ugeni umeshafanyaje?
Umeshaingia.
Umeshaingia. Mimi nilichokifanya ikabidi nimchukue nimweke Nimweke pembeni, nikamweka chini, nikaanza sasa kumsomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pembeni.
Nikaanza kumsomea ruqya. Sana nilimsomea surati Ar-Ra'd.
No.
Nilimsomea sasa, kwa bahati mbaya nilikuwa na mzazi wa mwanafunzi mmoja niko naye. Nilikuwa na hofu kumhoji zaidi ili asije akazungumza ikawa fitna. Na alikuwa ananifunza kwamba muulize maswali bwana, huyu atasema, si unamsikia anasema? Nikamwambia tulia. Mimi nikamsomea tu aya zile, sikumhoji chochote. Baadaye nikamchukua yule mtoto nikampeleka kwao. Baada ya kumpeleka nyumbani kwao tukarudi, nikajua tu ni mambo tu ya mashetani, lakini mimi kwenye wazazi wakiniambia baba na mashetani tu hana chochote, lakini tayari nilikuwa nimeshaongeza kitu. Tunakwenda. Hiyo ni siku ya kwanza sasa. Tumekwenda. Baadhi ya wazazi wakasema bana huyu mfukuze, baadhi ya wazazi wakasema hivi na hivi. Bahati nzuri nikabidi nimwite mzazi wake pale pale madrasa.
Bahati nzuri ikabidi umwite mzazi wake. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, hii ni sehemu ya kwanza ya Maalim Shabani jinsi ambavyo alimkamata mchawi. Yangu matumaini unataka kuendelea kukipata hiki kisa, lakini pia si makusudio yangu kuweza kukikatisha hichi kisa. Kisa hiki kitakuwa kinaendelea na kusihi tu endelea kuwa karibu, endelea kuifuatilia Maalim Shabani Online TV. Nikwambie hii ni sehemu ya kwanza, lakini tu punde sehemu ya pili itakujia kutoka hapa studio za Maalim Shabani Online TV, kituo hiki cha tiba cha Ummu Shifa. Mgeni wangu ni Maalim Shabani akisimulia kisa kizima cha kumkamata mtoto mdogo kabisa wa miaka 13 akimkamata kwa uchawi akiwa katika jengo la madrasa. Vipi ilikuwa? Ungana nami katika sehemu ya pili ya mfululizo wa kisa cha Maalim Shabani kumkamata mtoto uchawi akiwa na umri wa miaka 13. Kutokea hapa mimi ni Sheikh Mungia. Sehemu ya kwanza nimeifunga hivi.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.